Mimi nikukaribishe karibu sana mpendwa rafiki popote pale ulipo. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni 98.7 Banana FM. Tupo katika safari ya ndugu yetu anaitwa Rashidi. Ndio. Na siku ya jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Kwa ambayo umepata nafasi ya kufuatilia safari ya ndugu yetu anaitwa Rashidi, basi natamani uweze kupata nafasi ya kuzungumza naye kwa kutoa maoni yako, kwa kuandika chochote ambacho utasukumwa kuandika baada ya kusikiliza maisha ya Rashidi na unapoendelea kusikiliza pia safari ya ndugu yetu anaitwa Rashidi. Rashidi tayari nimeshamweka pale Instagram. Unaweza ukaingia tu pale Instagram ukanifuatilia, natumia jina la Kijumbe Brand. Ukiingia pale Instagram andika Kijumbe Brand. Baada ya hapo basi dakika chache zijazo utapata nafasi ya kutazama picha ya Rashidi. Kama kawaida yetu, hapo chini utatoa maoni yako, utaandika kile ambacho unatamani kukizungumza ama kumwambia Rashidi wakati unapoendelea kusikiliza maisha yake. Hii ni Banana FM, mimi naitwa Kijumbe Brand. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama, ndiyo pale Rashidi alipopata nafasi ya kutuambia rafiki yake kipenzi, rafiki yake ambaye amekuwa rafiki wa faida katika maisha yake. Kwa sababu Rashidi anasema mimi hata sasa ninacho kitu ambacho nakifanya, lakini Rashidi anasema mimi nafanya haya yote kwa sababu tu njia sahihi ambayo nimeelekezwa ama nimeambiwa kwamba nitafanya juhudi niweze kushindana na yule mtu ambaye alituchukulia eneo letu. Hili jambo nyumbani familia wameshalisahau, ni muda sasa umepita. Ni muda kweli umepita. Lakini nasikia moyo wangu bado umejaa kisasi, moyo bado umejaa kulipiza. Sasa rafiki yangu aliniambia kwamba nitakapofanikiwa hata kumzidi ama kulingana na huyo mtu ni rahisi kupambana naye, kwa sababu na mimi nitakuwa ni mtu mwenye uwezo. Ndio Rashidi anasema basi nimefika sehemu ambayo rafiki yangu kanileta, hapo ndipo tulipokuwa masiku ya jana. Rashidi anasema rafiki yangu ameniambia tufike huku, huku ndipo pana msaada katika biashara yangu ya chipsi ambayo nimeanza kupika chipsi. Ananiambia huku ndipo ambapo patanipa mimi matokeo ya haraka, yaani ni biashara yangu itachangamka kweli kweli. Rashid anasema lakini nilipofika eneo hili, kitu nilichokiona. Rashidi anasema nilipofika eneo hili, kitu ambacho mimi nimekiona sijawahi kuona, pengine nimeshtuka kwa sababu sijawahi kufika mimi mazingira haya, maeneo haya. Rashidi anasema nimekuta watu wanatupokea, yani hawa ndo wanatupokea, lakini huyu anayetupokea naona wamejifunga, wanaita hizi kaniki, hizi inaitwa kaniki. Alafu yani namna ambavyo huyu mtu kajiweka, unajua sijawahi kuona hivi vitu mimi. Alafu wako wawili vijana tu, vijana kama rika letu, vijana tu wako wawili, lakini wao hawajavaa nguo kama hizi ambazo tumezivaa sisi. Yaani wamejifunga tu hizi wanaita kaniki tu, hizi kaniki, mmoja nyeusi mwingine nyekundu, yani wamejifunga hivyo. Hawa ndo wanatupokea. Sasa mimi nikamwambia rafiki yangu, nikamwambia hawa ni kina nani? Rafiki yangu ananiambia nyamaza, nyamaza, unauliza wakina nani? We nyamaza, we nifate mimi. Rashid anasema nikawa namwambia sasa huku tunaenda wapi? Mbona tumeshafika, tumeshuka na hao wametupokea, wanatupeleka wapi? Rashid anasema rafiki yangu ananiambia ukisikia fundi mtaalam, mtu ambaye yani hanaga mchezo, hakosei. Usione watu wanatembea huku mjini wanaringa, wanatamba, wengi wamepitia kwa huyu mtu.
Haya ni mapokezi tu. Yani ni mtu mzuri sana, anasaidia watu wengi. Rashid anasema mimi ni mtu mzima, kwa hiyo kuna vitu lazima akili yangu ianze kuvifikiria. Cha kwanza, hawa waliotupokea. Cha pili, nikajua kabisa hapa, kwa sababu mimi ni mtu mzima, sio mtoto ama sio mtu ambaye sijui kinachoendelea. Sasa nimeanza kuhisi kitu. Wakati tunakaribia tukaona hichi ni kibanda, yani kama ni kibanda, ni kama kimeezekwa na nyasi. Kimewekwa nyasi, yani kimewekwa nyasi. Sasa hawa vijana wakamwambia huyu rafiki yangu, wakamwambia hapa ndo kilinge, yani mkuu yupo huku, hayupo kule nyumbani, ndio maana tumekuleta huku moja kwa moja. Yani inaonyesha kwamba huyu rafiki yangu yeye ni mzoefu na hawa watu wanamfahamu. Ina maana hizi ni safari zake za mara kwa mara, na eneo ambalo sisi tumekuja kwenye hichi kibanda ambacho kimeezekwa na nyasi. Rashid anasema hawa vijana waliotupokea wanamwambia sasa huyu rafiki yangu, wanamwambia kwamba karibuni, ingieni humu kwa sababu mkuu yupo humu kilingeni, yani kule nyumbani hayupo. Ina maana kwamba kuna sehemu ambayo ni nyumbani ambapo huyu mtu ambaye tunamwendea labda ndio anapoishi, lakini hapa labda ni kama ofisi. Sasa mimi hizi lugha sizijui vizuri, maana ndo vitu navisikia, lakini mazingira haya kwa haraka haraka akili yangu ikasoma, haya ni mazingira yanaonyesha ni kwa mganga. Yanaonyesha kabisa hapa ni kwa mganga. Sasa Rashid anasema mimi ama tulivyolelewa sisi kwetu hatukuwahi kufika katika mazingira kama haya. Sikuwahi kwenda mimi katika mazingira kama haya. Hivi vitu nimesikia tu vikizungumzwaga kwa watu, nimekuwa nikiviona labda kwenye TV, lakini leo nafika katika mazingira kama haya, moyo wangu umeshtuka sana. Rafiki yangu akaniambia tuingie, ingia mshikaji, si unajua kila kitu utajua humu. Rashidi anasema tukaingia kwenye hichi kibanda. Tulipoingia humu ndani, basi kama kawaida tukaketi, na rafiki yangu anaonyesha yeye ni mzoefu sana. Akamwambia huyu ndo anamuita mkuu, mkuu. Akamwambia mkuu, tumekuja. Huyu ni yule rafiki yangu ambaye nilikuelezea habari zake, familia yao, matukio ambayo wamepata katika familia yao. Kwa hiyo tuko naye mjini, tunapambana naye mkuu. Rashid anasema huyu mtu ambaye anaitwa mkuu kweli ni kipande cha baba. Yaani ni mtu mnene kweli, yaani mbaba mnene kweli kweli, ndo amekaa hapa kwenye hichi kibanda. Na akanisikiliza akasema, karibu, nimeelezwa habari zako, pole sana kijana. Nikamwambia asante. Mtu akaniambia sasa hapo umefika sehemu sahihi. Kuna maeneo mengi unaweza ukaenda ukawasikia watu kama sisi tunajigamba sana na kazi zetu, lakini nikwambie upo katika ardhi yangu, upo katika eneo langu. Ina maana mimi sikufanyii kazi kwa tamaa, mimi nakufanyia kazi nzuri na mambo yako yatanyooka kabisa. Mambo yatanyooka kijana. Mimi sijapanga hapa useme mimi napambana nifanye kazi kwa tamaa kwa sababu najua nalipa kodi. Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu. Hii ni ardhi yangu. Hapa ni kwangu. Kwa hiyo amekuleta sehemu nzuri sana kijana. Rashid anasema ninatetemeka. Unajua rafiki yangu ananifinya finya na ananiambia kausha, yani nikae kimya nimsikilize huyu baba, lakini vitu vyake alivyovivaa, muonekano wake, anavyoongea, basi mimi naogopa sana. Ingawa haongei kwa kutisha, anaongea kawaida tu, lakini sijazoea mimi haya mazingira. Unajua kuna sehemu unaweza ukaenda Kama ni mara yako ya kwanza, vitu unavyoviona ni vitu vigeni machoni pako, kwa hiyo unajisikia kuogopa. Mimi nilikuwa naogopa kweli. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Rashidi, ama unaweza kumuita Bwana Chidi. Rashidi anasema, mimi nikiwa niko hapa, nipo hapa, basi huyu baba akawa yeye ndo mzungumzaji mkubwa, anazungumza vitu, lakini kuna vitu ambavyo anavizungumza ambavyo mimi nakumbuka sana hii siku vilikuwa vinanitisha. Huyu baba akaniambia kuna shida katika nyumba yenu, kuna shida katika familia yenu, yaani kwenu nyie kuna nuksi imeingia na mnaonekana kwenu kuna nuru, yani kuna mmezaliwa mkiwa na nuru, yani kwenu wote, wewe, kaka yako na dada yako, yani nyie mnawaka, yani mna mvuto, ni watu wa pesa. Lakini kwenu kunaonyesha kuna mtu kaja kaleta ubaya, kapandikiza ubaya. Ina maana kwenu nyie sio kizazi cha laana. Sio kizazi cha laana. Kwenu kuna nuru kabisa naiona, kuna nyota naiona, lakini kuna mtu kaja kawapaka uchafu. Kuna mtu kawekea ubaya katika nyumba yenu, katika boma lenu la baba yako. Kwa ndio maana kila mambo mnayoyafanya amsongi mbele, mmekuwa ni watu wa kutoa tu, wa kutoa tu, wa kutoa tu. Lakini hili jambo kwangu litaisha. Tunaanza na wewe. Wewe utafanikiwa mpaka ndugu zako watakushangaa. Lakini zingatia hili, kwenu kaka yako ni mtu ambaye ana nyota sana na dada yako pia, ila kuna watu wabaya wameleta ubaya kwenu. Lakini mfumo wa pesa kwenu upo, ninauona kabisa mfereji wa pesa kwenu upo. Upo hasa. Kuna mambo ya kuzingatia. Nikamwambia nuksi hiyo imetoka wapi? Nilipata nafasi ya kuuliza swali. Sasa nimeanza natetemeka, lakini rafiki yangu ananipa nguvu, kama kuna kitu sielewi basi nimuulize. Mimi nikapata nafasi ya kumuuliza huyu baba. Nikamwambia ni nani huyo anayetutendea ubaya huo? Ni nani huyo aliyeleta ubaya katika familia yetu, katika nyumba yetu? Rashidi anasema huyu baba akasema mtu ambaye kaleta ubaya si sahihi kutaja, ila sio mmoja, watu ni wabaya ambao wamepanda ubaya kwenu. Nachokifahamu, kama unataka mabadiliko kupitia kile ambacho unakifanya, basi mabadiliko utayapata. Yaani utapata mvuto na utafanikiwa kwa haraka sana. Kuna vitu vichache vya kufanya, vya kuzingatia ili tuweze kwenda sawa. Na mtu ambaye anafika kwangu lazima avae ujasiri kwa chochote ambacho nitamweleza. Usiogope, usiogope kijana, usiogope. Rashid anasema nikamwambia sawa. Nakumbuka huyu mbaba akasema tunaanza mwanzo. Kwa hiyo akanifanyia tiba hapa, kuna namna vitu vyake ambavyo akanifanyia nikiwa niko hapa hapa. Baada ya hapo akanipa dawa, akaniambia kuna ambazo nitaoga lakini nitakuwa nazizungumza. Yani akasema hizi ambazo nakupa utakuwa unazizungumza wakati unakoga na wakati unaenda katika mizunguko yako. Kuna nyingine akasema utaiweka ofisini katika sehemu yako ya chipsi, unapofanya shughuli zako basi utapata watu kweli kweli. Utapata watu kweli. Rashid anasema mtaalamu huyu akasema, lakini hakikisha kabisa Mambo haya yote unayafanya, hakuna mtu anayekuona wakati unayatenda haya. Nikamwambia ni hivyo tu, yani hii nikiweka nikiogea na hii nikiweka ofisini wateja wanakuja, napata pesa nyingi. Huyo mtaalamu akasema ndio, na utarudi baada ya muda nitakao kuambia, basi utarudi, ngoja nikutengenezee. Kwa hiyo Rashid anasema huyu mtaalamu aliweza kuandaa vitu vyake hapa, akanitengenezea na kunipa maelekezo hayo. Akaniambia baada ya miezi mitatu, ikishapita miezi mitatu nirudi kule kwake. Rafiki yangu akaniambia vipi, kwani utapasahau? Utapasahau, turudi tena, turudi wawili. Nikamwambia nitatamani kurudi na wewe pia. Mtaalamu akasema sawa. Rashid anasema kwa hii siku nakumbuka sana, nilitoa pesa kidogo sana. Nilitoa pesa kidogo sana mpaka nikawa naongea mwenyewe nafsini mwangu. Nikawa nasema hichi kibanda mbona kimeezekwa na nyasi? Alafu mbona nimetoa pesa kidogo? Alafu naambiwa vitu ambavyo mimi nimepewa vinaenda kunipa pesa nyingi. Inawezekanaje? Yani napiga mahesabu yangu kichwani. Yani huyu mtaalamu nimempa pesa kidogo sana. Lakini pia hichi kibanda ambacho anafanyia shughuli zake, mimi naona kama ni kimeezekwa na nyasi tu. Alafu ananiambia kwamba naenda kupata pesa. Lakini pia nikimtazama rafiki yangu anamiliki gari nzuri. Anamiliki gereji yake mwenyewe. Ina maana utajiri wake kaupata kwenye hichi kibanda tu. Haya ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza wakati nipo njiani na rafiki yangu tukiwa tunarudi sasa, tumetoka kwa huyu mtaalam. Rashidi anasema yasikie haya, mimi nakwambia hii dunia na mambo mengi vijana tunakutana nayo. Yasikie haya nayokueleza hii leo. Rashidi anasema. Rashidi anasema nikiwa kwenye gari sasa na huyu rafiki yangu tunazungumza mambo mengi, lakini nikashindwa kujizuia. Ikabidi kila ambacho nakifikiria, nachojiuliza kwenye nafsi yangu, kwenye mawazo yangu, nikiwasilishe katika mfumo wa kuzungumza kabisa. Nikapata nafasi ya kuongea na rafiki yangu, nikamwambia mimi bwana bado kama vile nina shida, ninawaza sana. Rafiki yangu akaniambia unawaza nini? Unawaza nini Rashidi? Nikamwambia unajua mimi naona kama akili hainipi kabisa. Hivi unataka kuniambia kwamba wewe hii gari yako, vitu ambavyo wewe unavimiliki umevipata kwa ule mbaba pale? Rafiki yangu nakumbuka alitabasamu akaniambia, nikwambie kitu Rashidi, kila kitu ni hatua na kila kitu ni kukifanya kwa uhakika. Kama umepewa maagizo, masharti, basi nenda ukatende kwa uhakika, utakuja kuniambia. Alafu wewe hajakupa hata masharti makubwa, yani kitendo cha kuoga tu na kwenda kunyunyiza nyunyiza huko. Watu wanapewa masharti, wewe Rashidi acha kabisa. Utaona mafanikio, yani utaona matokeo. Mimi nakwambia, sina kwambia wewe ni mshikaji wangu, mimi nakwambia utakuja kuniambia. Nikamwambia haya, hasa mbona anaishi pale? Rafiki yangu akacheka akasema una maswali mengi Rashidi. Una maswali mengi sana wewe. Pale sio kwamba anaishi, pale ndipo anapofanyia shughuli zake. Yule mtaalamu ana nyumba yake pembeni na pale kabisa, nyumba ya kawaida ambayo ni nyumba ambayo mtu yote anastahili kuishi, nyumba nzuri tu, ni mtu mzuri sana. Utakuja kuniambia. Una swali lingine? Niambie, niambie Rashidi, niambie, niambie. Nikamwambia mengine mimi sina, wacha nikaone. Rafiki yangu akaniambia lakini zingatia haya, usije ukamwambia kaka yako chochote, usije ukamwambia nyumbani kwenu chochote, kwa sababu Hii ni mipango ya siri sana. Mafanikio pia ni siri sana. Hakuna mtu anayezungumzaga siri ya mafanikio yake. Watu wengi tunapokutana nao ambao tumefanikiwa pamoja nao au ambao wamefanikiwa zaidi yetu, ama unakuta mtu kafanikiwa kuzidi wewe, unapoonana naye mara nyingi kauli yake ni moja, nakwambia anafanya kazi kwa bidii, anamuomba Mungu, basi. Hawezi kukupa siri kabisa ya mafanikio yake. Wengi huwa hawasemi, wengi hawasemi. Utamuuliza mtu, mbona umefanikiwa, kijana mdogo lakini ana pesa sana, ana majumba na magari, una hiki una hiki, vipi? Atakwambia anafanya kazi kwa bidii, lakini pia ninamuomba Mungu. Kwa hiyo wengi wanatumia sentensi hizi. Jitahidi sana sentensi hizi zikukae. Hizi ndo sentensi zetu. Hutakiwi kusema, hutakiwi kutoa kodi ya mafanikio yako. Nikamwambia sawa, basi mimi hakuna shida, nitafanya hivyo. Rashidi anasema mimi nikawa na shauku kweli. Nilivyofika nyumbani, sehemu ambayo mimi naishi, kweli sikumwambia kaka, sikumwambia mtu yoyote wa nyumbani, lakini niliendelea kutumia zile dawa kwa namna ambavyo nimeelekezwa, ikiwa ni pamoja na kuoga kama nilivyopewa yale masharti, lakini pia nikawa nazitumia pale kazini kwenye sehemu yangu nayopika chipsi. Rashidi anasema baada ya siku 3 kupita, unajua nimeweka siku ya kwanza naona mbona hamna chochote, siku ya pili, siku ya tatu nafungua biashara. Kijiwe kilichangamka. Yaani unajua unauza. Yaani na mimi sikuwa nimejipanga kwa upande wa kwamba sasa niseme nanunua viazi labda gunia. Mimi nilikuwa nimeanza kwa sadolini, nikaanza kwenye ndoo, lakini nilinunua kwa hasara ndoo kwanza, maana watu viazi vinachongwa. Yaani unajua, yani ni vijana hapa, nimeomba mtu saidia kuchonga viazi, yani viazi vinachongwa hapa, ni chipsi kwenda mbele, mishkaki. Rashid anasema ni kweli, ni kweli bwana. Yaani muda mfupi nimeona matokeo makubwa, mabadiliko kutoka kwenye sadolini ya viazi mpaka gunia. Yaani mimi namwaga gunia hapa chini na sipo mwenyewe tena. Ikabidi niweke vijana kabisa wa kudumu, vijana karibia 4. Yaani hapa ni kuchonga viazi tu, yani kutupa kwenye vindoo, kwenye ndoo hizi zenye maji. Yaani vinaoshwa, vinawekwa. Kuna mwingine tumeweka mafuta pale, yani ni mwendo wa chipsi. Lakini pia niliongeza idadi ya kuku. Yes, nikaongeza pia idadi ya nyama, ina maana nikawa na mishkaki. Yaani kijiwe kikachangamka. Rashidi anasema yasikie haya na kueleza. Mimi mpaka nikamwambia rafiki yangu, mbona naona vitu vinakuwa double double. Rafiki yangu anacheka anasema, nilikwambia niwekee na mimi chips na kuja kula hapo. Nilikwambia Rashidi, nilikwambia mambo hayo, mambo hayo. Umeona magari yanavyosimama hapo? Rashidi anasema ni kweli, yani honi zinapigwa. Hivi unajua kuna kijiwe unapita cha watu wanaotengeneza hizi chipsi, unaona kabisa watu wanasimamisha magari, yani watu wamepanga kabisa hapa, unasikia honi zinapigwa. Bwana Chidi, Chidi, nifunge za shingapi? Nifungie, ni weka nusu kuku, kuku mzima. Mambo kama haya, mambo yanachangamka. Sasa bahati nzuri na mimi vitu vinavyozidi kuchangamka na changamka navyo. Naangalia vitu ambavyo havipo hapa na viweka. Kwa mfano nilikuwa sina vinywaji baridi, nikaleta friji hapa la kisasa, nikaweka hapa. Nilikuwa sina maana frame ilikuwepo hapa ni ndogo, kwa hiyo ilibidi nikaongeza nyingine. Kuna mtu alitoka, nikapata frame nikaweka hapa kabisa kakisehemu cha vinywaji hapa, nikaweka na viti hapa nje, watu wakawa wanakunywa vitu hapa. Taratibu kijiwe kikazidi kukua, kukua, kukua. Mambo yanazidi kuwa mazuri.
Jina likavuma kweli, ni Chidi, chipsi za Chidi, kijiwe kimechangamka. Rashidi anasema niseme nini, nikwambie nini unielewe kwamba hapa nilikuwa ninauza. Sasa kwa sababu mimi niko huku Mabibo, nakumbuka kuna moja ya chuo ambacho mara nyingi sana wanachuo walikuwa wanakuja hapa. Wanakiita kichuo cha usafirishaji, wanakuja hapa wanachuo. Nakumbuka sana chipsi za Chidi, kwa wale ambao wanakumbuka, basi ninauza kweli. Kijiwe kimechangamka. Unasema nini mtu akusikia unazungumza vibaya kuhusu chipsi za Chidi? Watu wanaweza kukupiga, maana ni watu wote ni chipsi za Chidi. Twende kwa Chidi, twende tukanywe bia kwa Chidi, twende tukanywe soda kwa Chidi, tukale chipsi, tukale kuku kwa Chidi. Mambo yote ni kwa Chidi bwana, mambo ni bam bam. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Rashidi, ikiwa ni safari ya maisha yake na haya ni maisha ya ukweli ambayo ameyapitia. Ndugu yetu Rashidi yuko hapa kutuambia hatua kwa hatua, anatupeleka taratibu tuweze kuyafahamu yale ambayo ameyapitia. Rashidi anasema mimi nyumbani walianza kushangaa, yaani neema imeingia, nuru, mambo yakabadilika, pesa ipo, yani pesa imenizungukia. Hii ni miezi mitatu, lakini mambo yamebadilika. Yani mambo yamebadilika ndani ya miezi miwili, yani hapafai hapa, mavitu nimeshayanunua mengi hapa. Rashidi anasema muda ukafika miezi mitatu ambayo niliambiwa ikifika basi mimi nirudi kwa yule mtaalam. Na miezi ilipokaribia nikapata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu, nikamwambia sasa miezi imefika bwana, sidhani kama napakumbuka, nataka support twende. Rafiki yangu akaniambia hakuna shida, hapo huwezi kuibiwa, we wache vijana twende bwana. Rashid anasema rafiki yangu ananiambia yani hata vijana wenyewe unaowaacha hapo ni kama vile umewaweka kwenye system, hawawezi kukuibia chochote. Yani ni kama vile mandondocha, yani wanakufanyia kazi lakini hawaibi. Rafiki yangu ananiambia wewe niambie mimi nakaa gereji, kuna wakati hapa vitu vya thamani, wakati mwingine mimi nawaachia vijana hapa. Kijana ananiambia mpaka ni magari mangapi ameosha. Yani hapa siibiwi, huwezi kuibiwa. Nikasema we kweli? Akaniambia haki ya Mungu tena uibiwe, twende, si utarudi utakuta mahesabu yako vile, hawakuibii, hawakuibii. Rashid anasema haya ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu, yapo katika dunia hii, na ni ngumu kujua kila mtu chanzo chake cha mafanikio ni nini. Tunakutana barabarani, tunapishana, tunasalimiana, lakini kila binadamu ana siri zake. Moyo wa mtu ni kichaka kabisa. Rashid anasema tulifika huku kwa sababu miezi mitatu imeruhusu tuje huku tena kama mtaalamu alivyotuelekeza. Rafiki yangu akanileta huku. Nilipofika hapa, Rashidi anasema mtaalamu akaniambia na kuona mambo ni super, mambo ni mazuri. Hata ulivyokuja sasa hivi naona hata sura yako ina ung'avu, unang'aa, umependeza, hongera kijana, hongera. Nikamwambia asante sana, asante mkuu, we kweli mkuu, mambo ni mazuri, mimi naenda kuwa tajiri hivi hivi. Huyo mtu akacheka sana akasema, yani vijana kama nyie wenye ujasiri ndio ambao nawahitaji. Nikamwambia mimi ni jasiri sana. Huyo mkuu akasema kabisa na kuona hata katika hatua ambayo tunaiendea sasa hivi, naamini utakuwa jasiri, uko tayari kuingia vitani, na inahitaji mtu mwenye roho ngumu